Sijawahi kujiuza. Kujiuza kweli nilikuwa najiuza zamani. Kabla ya kuingia TikTok kweli nimefanya hizo biashara sana tu kwenye utafutaji kabla ya kuingia TikTok. Lakini nilivyoingia TikTok, tangia nimeanza kujulikana TikTok, sijawahi kujiuza na sina hizo tabia. Hata nikifungua DM yangu hapa ukikuonyesha, kwanza sijibugi DM na sinaga hayo maswala. Na kipindi ambacho napigiwa simu ile kipindi kile imesambaa ile video, mama mwenyewe ni shahidi. Simu zilikuwa zinaingia nyingi, nakata simu, sijibu message hivyo mpaka nikabadilisha line. Kwa hiyo sijawahi kufanya hizo biashara kwa sasa hivi. Yaani tangia nimeingia TikTok sijawahi kufanya hizo biashara.
Kibomba, mama yupo hapa ni kwa.
Kwa majina naitwa Juliana Matias, jina lingine Kibomba. Ndio jina ambalo watu wananifahamu nalo. Mimi mama watoto wawili na ni single mother pia. Nimezaa na umri wa miaka 13. Kwenye kuhangaika hangaika kutafuta hili na lile, nikajikuta nimeingia TikTok. Nilipoingia TikTok nikakutana na vikundi ambacho kinaongozwa na Lady Na. Kikundi ambacho kinaongozwa na Lady Na naitwa Team Lady Na. Nikaingia kuna hicho kikundi. Nilipoingia kuna hicho kikundi nikawa naambiwa nicheze, natumiwa hela za pombe, natumiwa hela 60,000 ya malipo. Kwa wiki nacheza mara tatu katika hivyo vikundi. Pia natukana. Yaani kama ana ugomvi na mtu nalipwa nitukane watu. Kwa hiyo nikawa natukana watu. Sijui kama huyu nimekosana naye, sijakosana naye, nakuwa natukana tu natukana tu natukana. Kwa hiyo nikajitengenezea maadui wengi sana. Nilipokuja kujua nina maadui wengi kwa sababu ya hicho kikundi cha Lady Na, kwa jina lingine anaitwa Nasla, anakaa UK. Nilipokuja kujua kwamba nina maadui wengi, nikaona nitoke kwenye hicho kikundi. Sasa kwenye kutoka kwenye hicho kikundi ndio ikawa mtihani. Yeye hataki nitoke, mimi nataka nitoke. Ikatokea tafaruku kati yangu mimi na yeye. Tukaanza kutukanana mimi na yeye. Tulipoanza kutukanana mimi na yeye, akaona kwamba mimi nimemshinda kwenye njia ya mtandao. Akaamua kunitafutia watu ambao wako Tanzania, ambao ni Watanzania wenzangu, wanisake kwangu. Wakanisaka kwangu na wauni na mapanga, wenye visu na video pia zote zipo. Wakaja mpaka kwangu, wakarekodi nyumba yangu. Walivyorekodi nyumba yangu, wakaja mtandaoni wakasema kwako tushapajua hapa si ndio kwako. Na kweli nilivyoangalia ni kwangu, ukirudi kwako tutakuua. Alipoona hajatosha, akatafuta mtu anichokoze. Nilivyomjibu yule mtu, yule mtu akaenda kufungua kesi, na sio mara moja. Ananitumia watu wananichokoza, nikiwajibu wanaenda kufungua kesi. Nimefunguliwa kesi vituo vingi sana. Vituo vingi nimefunguliwa kesi. Nimefunguliwa kesi cha ng'ombe, nimefunguliwa kesi nanilii Kinondoni wapi, Oysterbay, kote nimefunguliwa kesi. Na kesi vituo ni vingi, vingine hata sivikumbuki. Lakini kesi zote hizo ni za kutengenezwa ili mimi maisha yangu yaangamie, nifungwe, niache watoto wangu wanahangaika. Na aliniambia pia sehemu sasa hivi nitakayokupeleka utakuja kuona watoto wako tena. Na ukiangalia mimi ni mama na pia na miaka 20 sasa hivi. Sasa naomba jamani, ndugu watazamaji na ndugu serikali yote inione, watazamaji wote mnione, kama kuna watu ambao niliwatukana bila sababu, chanzo ndio hicho, nilikuwa nalipwa niwatukane hivyo. Kwa hiyo naombeni jamani mnisamehe kwa yote ambayo nimefanya kwa kipindi hicho. Sasa hivi nimejitambua, nitatumia mtandao wa kijamii kwa manufaa mazuri na kujenga jamii. Na picha za utupu sijasambaza mimi picha zangu. Ni mtu tu alichukua simu yangu akajirushia, na ilikuwa ni picha tu za kujiangalia kama mtoto wa kike. Kwa sababu sehemu ya huku chini mtu hawezi kujiona. Kwa hiyo nilichukua simu yangu nikawa najiangalia, kwenye kujiangalia nikafuta kwenye simu yangu, kumbe kuna sehemu inabaki. Boyfriend wangu akachukua simu yangu akazipata hizo picha, akalipwa na huyo huyo Lady Na na mwenzie mwingine anaitwa Sally, wote wako UK huko, akatuma hizo picha, picha zikasambazwa huko Telegram kote huko zikasambazwa. Kwa naomba pia niwaombe lazima nisamee kwa yote yaliyotokea kwa kipindi hicho hivyo. Lakini sasa hivi niwaahidi tu kwamba haiwezi kujirudia, siwezi kumtukana mtu bila sababu, na yote ambaye atakayenitukana na atakayenitishia sheria itafuata mkondo wake. Ila naombeni serikali mnisaidie. Kesi ambazo zinatoka huku TikTok zinakuja huko vituoni, mwe mnaziangalia kwa makini, kwa sababu ni kesi ambazo zinatengenezwa kwa sababu ya mtu ambaye ana hela na maskini, anakutengenezea kesi, unakuta unaingia kwenye matatizo. Kwa naombeni jamani mnisaidie, serikali pia inione, nipo tayari kutoa ushirikiano.
Sasa umesikia nani Lumaisa?
Naam dadangu, niambie.
Mimi kwanza sio mtu wa mitandao.
Kweli. Na sipendi kuwa mtu wa mitandao kwa sababu naona maisha mnayoishi kwenye mitandao hayampi Mungu utukufu ila anampa shetani utukufu. Sasa natamka jambo hili, najua wapo hapo watu wa Ledina. Ledina atanisikia na naomba hii post mposte imfikie kwa kuwa amezamilia ubaya juu ya binti yangu. Nilinyamaza muda mrefu sana. Sijawahi kumtukana, sijawahi kumkosea wala kumtukana mtu wa kundi lake. Wanatukanana wao kwa wao na binti yangu, hata kama si wazazi tunaingizwa sawa. Mimi ni mzazi mwenye moyo wa jiwe, haupukutiki, ni mgumu. Sasa kwa kuwa amezamilia uhai wa binti yangu, ameenda mpaka kwa binti yangu, amerekodi mazingira ya nyumbani kwake, maanake amezamilia kumtoa uhai binti yangu. Sasa kama nilimzalia binti yangu yeye ndiye amuondoe duniani, ninatamka TikTok wote wakawa wananisikia, dunia nzima wananisikia. Yeye ametuma watu, mimi nitatuma vitu. Yeye ametuma watu, mimi nitatuma vitu. Niliua mara nyingi tu kabla sijaokoka, nitaua tena, afu sagodi tutaonana huko huko. Maana kidole kilichozoea kukomba hakinyookagi. Kidole kilichozoea kukomba kinakaaga hivi, kikijitahidi ni hapa. Akinyooka. Kwa kuwa ametaka kunirudisha kwa Farao, ametaka nirudishe kwa Farao. Kwa mara ya kwanza nitaanza kuua mtu duniani toka nimeokoka ni Ledina. Wewe Rumaisa uliniuzigi sana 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 sana. Uliniposti na mapunye ukatukana na konyea, lakini wewe nimekuja kukufuatilia, hauna roho mbaya kama ya Ledina. Sijui Wahaya wakoje. Yaani asilimia kubwa ya Wahaya wana roho mbaya. Wasomi ni wao, wasafi ni wao, wanaojua Kiingereza ni wao, wakina Mshobi sio wakina nani. Sasa mama uliko jiandae. Huyo halisi nao halinyani wako ulioko naambia ni waombee. Rumaisa anataka kuwaua na majini. Na waombea usiku silali na waombea. Mwisho wa siku kasema tumloge Rumaisa, unipe hela niende Kigoma tukamloge Rumaisa. Nikamwambia hamna, muache tu kwanza, muache. Sasa wakufa ni wewe, umefika wakati wako. Jiandae. Mimi jina langu nikupe tu jina langu, naitwa Sarafina Stanislaus Runigangwe. Ulizia Runigangwe maana yake ni nini? Babu alikuwa nani? Baba yangu mimi alikuwa ni mganga wa kutupa, sio mganga wa njaa. Anakutibu kwanza, anakwambia nenda nyumbani. Usipoleta hela yake, tumbo ni mimba ya miezi 12. Sasa mabaki yalibaki, tulikuwa hatujataka.
Hapo anasema unamtishia.
Sasa wewe kama unajiamini ni mwanamke, umeenda nyumbani umechukua mazingira ya binti yangu, sikutishi, sikuogopeshi na sikudanganyi. Kufa lazima ufe. Mimi sikuui kama unavyomtisha binti yangu, naenda kumuuia, sijui napelekea majambazi na kupelekea maskari. Vitakuja viumbe. Taamka ni ina lillahi wa ina lillahi, watakuzika leo mwaka huu 2025. Nimemaliza.